Wazazi na walezi wametakiwa kuhakikisha watoto wote kuanzia miaka 5 hadi 14 wanapata dawa ambazo ni kinga tiba ya kichocho pamoja na minyoo tumbo ili kuwaepusha watoto dhidi ya magonjwa yasiyopewa kipaumbele. Akizungumza mara baada ya kutoa mafunzo kwa walimu wa afya shule za msingi, Daktari wa magonjwa yasopewa kipaumbele Halmashauri ya jiji la Tanga, Dr. NASSOR SAID NASSOR, ambapo amesema kuwa lengo la serikali ni kuhakikisha magonjwa hayo yanatokomezwa. Aidha, Dr. Nassoro amethibitisha kuwa dawa hizo zinatolewa na Wizara ya Afya, hivyo hazina madhara.
Leo hii tuko hapa katika shule hii ya Changa na walimu wa shule za msingi zote za Changa kwa ajili ya kuwapa mafunzo ya utoaji wa dawa za minyoo ya tumbo pamoja na kichocho. Zoezi hili ni zoezi ambalo linafanyika kila mwaka kwa ajili ya kuwakinga watoto wasipate maambukizi ya kichocho na minyoo katika shule za msingi. Zoezi hili limeandaliwa na Wizara ya Afya kuhakikisha kwamba wanatokomeza magonjwa yote ya minyoo ya tumbo pamoja na kichocho kwa watoto wa shule za msingi na kwa taifa zima kwa ujumla. Lengo kubwa la zoezi hili ni kuwapa watoto dawa za minyoo na kichocho katika shule zote za msingi. Walengwa wa zoezi hili ni watoto kuanzia miaka 5 au wale wote ambao wako shule za msingi ambao wanapaswa kupata hizi dawa. Lakini pia kama kuna watoto ambao hawako shuleni lakini wana umri wa kuanzia miaka 5 hadi miaka 14, basi vile vile ni walengwa wa kunywa hizi dawa. Wazazi wenye watoto wa aina hii tunawashauri na tunawaomba wachukue wale watoto na kuwapeleka katika shule ya karibu ya msingi ili kuweza kupata dawa hizi. Zoezi letu ni zoezi endelevu ambalo linafanyika kila mwaka kwa ajili ya kuhakikisha kabisa kila mwaka watoto wanapata dawa ili kuweza kutokomeza ugonjwa huu. Alhamisi katika shule zetu za msingi na Ijumaa ndio zoezi litafanyika kwa siku mbili tu. Kwa hiyo napenda kuchukua fursa hii au nafasi hii kuwasihi wazazi wote katika halmashauri ya jiji la Tanga kuhakikisha watoto wote wenye umri kuanzia miaka 5 au waliopo katika shule za msingi wanaenda kupata dawa hizi ili kuweza kutokomeza magonjwa haya ya minyoo na kichocho kwa watoto wetu. Napenda kuwathibitishia kwamba zoezi hili linasimamiwa na Wizara ya Afya. Dawa zinazotolewa ni dawa za kawaida kabisa katika jamii yetu ambazo leo hii mgonjwa ukiumwa kichocho au ukiumwa minyoo ya tumbo ukienda dukani utaenda kununua. Na vile vile napenda kuwaambia wananchi kwamba dawa hizi zinaitwa kinga tiba na sio chanjo. Kinga tiba kwa maana kwamba mtoto atakayekunywa dawa za minyoo, kama ana minyoo, minyoo hiyo itaondoka, na kama ana kichocho, vimelea vya kichocho vitaondoka, na yeye sasa hawezi tena kujisaidia na kusababisha maambukizi kwa watu wengine, kwa sababu tayari atakuwa amepona na hana tena vimelea kama hivi. Kwa hiyo zoezi letu linaitwa zoezi la kutoa kinga tiba kwa jamii katika shule zetu za msingi.
Baadhi ya washiriki waliopatiwa mafunzo hayo wamesema kuwa wazazi na walezi kuhakikisha watoto wote wanapatiwa dawa hizo.
Semina hii ya unyweshaji wa dawa kwa ajili ya magonjwa yasiyopewa kipaumbele ikiwemo magonjwa ya minyoo pamoja na magonjwa ya kichocho. Elimu tuliyoipata kwanza ni juu ya wazazi kuwa tayari kwa ajili ya watoto wao kupewa dawa mashuleni, kwa sababu wazazi na walezi wengi wanajisahau juu ya unyweshaji wa dawa kwa watoto, na ikitokea kama hivyo imepatikana nafasi shule kutoa dawa, wazazi wengi huwa wana hofu. Kwa hiyo naomba wazazi wajitoe na wahamasishe watoto wao kwa ajili ya zoezi hili ili kuepukana na madhara yanayoweza kujitokeza ikiwemo saratani ya ini pamoja na ukuziba au kufunga kwa utumbo. Kwa hiyo wazazi mnatakiwa muwape watoto chakula cha kutosha kwa ajili ya kujiandaa na zoezi hili pindi litakapotangaziwa shuleni.
Mafunzo ya leo tuliyoyapata Yameweza, cha kwanza kabisa yameweza kutuelimisha sisi kama sisi walimu ili kuweza kufikisha ujumbe na taarifa ili zoezi hili liende kuweza kuwa sawa kwa wanafunzi pamoja na wazazi. Wito kwa wazazi, kwa sisi ambao tumeweza kupata mafunzo haya, kwa kupitia haya mafunzo tunaomba sana wazazi msije mkaleta complain yoyote kwa kupitia hili swala ambalo tunaweza kuwafanyia wanafunzi. Ni swala la kiserikali, tunaomba sana tuweze kupata ushirikiano mkubwa ili tuweze kulikamilisha zoezi hili.
Kinga tiba, dawa ambazo zinasaidia kupunguza na lengo ni kumaliza kabisa matatizo haya ya magonjwa ambayo yalikuwa hayapewi kipaumbele kama kichocho, matende na kadhalika. Kwa hiyo kwa dawa ambazo sisi tutaenda kugawa mashuleni ni dawa za kichocho pamoja na dawa za minyoo. Si mara ya kwanza zoezi hili kufanyika, ni karibu kila mwaka linafanyika, na sina takwimu, lakini kiuhalisia kwa kweli linasaidia sana. Serikali inafanya jambo ambalo tunaona angalau hata watoto darasani unaona kidogo wanakuwa active tofauti na kipindi cha nyuma.
Flora Maingu, Tanga Television.